Bwana. So yule ni mmoja wapo ambaye aliweza kusaulisha na kunifanya niishi, yani akili yangu itulie, niendelee kufocus na kazi. So hiyo ni kitu, ilikuwa ni kitu sio cha kawaida. Niheshimu hilo na naona hata nyinyi ndugu zangu mnavyoendelea kumsakama Dulla atakuja kujinyonga ujue.
Ni kuna namna limekugusa la Dulla Makabila lile.
Yes, limenigusa kabisa. Yule jamaa mtakuja kumnyonga, mpumzisheni kwanza, kwa sababu namuona kabisa anapitia wakati mgumu sana.
Ushapitia situation kama hiyo ya Dulla?
Yes, nishaikuipitia, lakini nashukuru Mungu haikuwa katika mambo kama hayo, hajaipeleka.
Ulikuwa bado hujawa star sana.
Yes, yani hakuipeleka, haikuwa katika media, katika mikono yenu, kwa sababu nyinyi wajomba hamfai.
Okay, tukio ambalo unaweza unalikumbuka ambalo sasa hivi unasema tukio la kipuuzi sana baada ya kuachwa na mpenzi wako. Ilikuwa ni tukio gani?
Niligombana na mtu kwa sababu ya mwanamke, alafu ilikuwa bafu, ilikuwa ni hatari sana. Unajua nimegombana, alafu mwanamke kaondoka tena na mtu kaingia hotelini, ushanielewa? Kwa naingia hadi hotelini nataka nitoe mali. Hicho kitu ndo najilaumu mpaka kesho. Yes.
Kuna namna umejaribu kuwasiliana na Dulla Makabila labda kumwambia chochote kuhusiana na hii situation ambayo anakutana nayo?
Hamna namna ambayo nimeweza, na hakuna mtu anaweza kumshauri sasa hivi mwana pale alipo, ila kiukweli anapitia wakati mgumu, na ningemwomba tu apumzike, na nyinyi mnisaidie mumpumzishe, kwa sababu atazidi kupata matatizo, kwa sababu wale tayari yule mmoja alitoka kwenye maumivu, my brother Haji katoka kwenye maumivu, mwanamke pia katoka kwenye matatizo. Kwa wamekutana, wameweza kusaulishana yale maumivu, kwa hiyo ni ngumu sana kuwastopisha tu kama hao. Kwa hiyo yani hapa atapata shida tu, bora atulie zake aende na mwingine.
Sawa, nashukuru sana.
Chino bwana kapumzike, wana man gang kapumzike.
Asante sana.
Tokea ni Kiswahili wa Star. Daima.
Mzee wa Mikito Nunu.